Wamasikini wakishafanikiwa kimaisha, try kuwahurumia baadaye nani, paske na wao ndipo watakuja kunani kupana kazi kwa watu wengine, na wale watu wengine nao ndipo wataenda wanafanikiwa fanikiwa mambo hivyo hivyo hivyo. Hapana kutry kumake nani maisha very hard kwa wamasikini, na ukimake maisha very hard, very expensive kwa wamasikini, wamasikini watafanikiwaje? Na wao watakuwa very rich aje ili waje wakapana nani, wakawa employ wengine, wakawapatie kazi? You know how life will be. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye ni president ama serikali ambayo inajali wamasikini ama ambayo ina moyo wa kindness, try, hapana kutry ku make things expensive kwa waraia, kabla hujafikiria haya mambo katika kichwa chako ama katika akili yako. Kwa hiyo mnanisikia? Sijui kama mnanisikiliza. Who agree on what I'm saying? Ni nani anayekubaliana na haya ninayoyaongea? Endapo siwezi kuwasikia, lakini endapo nyi wa Afrika siwezi kuwasikia, lakini nadhani Mungu atasikia ya nani majibu yenu. Ndiyo, kwa sababu siko nani, there is no technology mtu anaweza kuconnect katika nchi zote za Afrika, kisha asikie waraia wa tuseme wa Tanzania wanasema, "Yes, African Queen of Peace, we agree with you." Wa Kenya, "Yes, African Queen of Peace, we agree with you." Wa Uganda, "Yes, African Queen of Peace, we agree with you." Wa Egypt, "Yes, we agree with you, African Queen of Peace." Wa Mozambique, "Yes, we agree with you, African Queen of Peace, what you are saying is right." Mambo kama there is no technology we can connect can say that, lakini Mungu yeye mwenyewe atasikia majibu yenu. Ndiyo. Kwa hiyo try kuhurumia wamasikini, ndiyo. Let wamasikini wa successful, wafanye wao wa successful. Wakisha successful na wao waje wakawapatia watu wengine kazi, wakatrain other people, and then those other people, once they get job, let them successful. That is how the country will be coming, and then it will be good. Lakini ukisema kwamba ufanye maisha very very expensive, wamasikini wataenda down. Ndio pale wamoja wanaanza kukufa njaa, wengine wanaanza kujiua kwa sababu ya ugumu wa maisha, wengine wanaanza kukimbia nchi kwa sababu ya ugumu wa maisha, ama mambo mengine ni mengi sana zaidi ambayo siwezi ongea, mambo kama hayo, na utakuta kwa kweli ni hatari kwa kweli, unakuta ni shida, unakuta ni hatari. Kuna serikali zimoja ambazo zinaenda zinafanya maisha ya waraia kuwa expensive kabla hazijafikiria haya mambo ninayoyaongea na kutry kufanya mambo hayo ninayoyaongea, ndio kama hiyo ya kuhurumia wamasikini. Hapana kufanya nani maisha ya mtu kuwa very expensive without looking his income. Ni shilingi ngapi yule mtu analipa, mshahara anaingiza kwa mwaka ni ngapi? Mshahara ni shilingi ngapi? Je, ana kazi ama hana kazi? Mambo kama hayo. Do you get me? Kwa sababu ukimake life very very expensive, ukimake life very expensive, saa zingine nyinyi waga mnajitia kwenye shida nyi wenyewe serikali. Si ndio pale sasa wamasikini wengi kwa mmemake life zao kuwa very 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 expensive, ndio sasa utasikia watu wao wameenda kulazwa kwenye hospital, wamekosa pesa za kulipa hospital, kwa sababu hawana hizo hela, wanatafuta watu wengine kutaka kuwahelp ili wawalipie hiyo hospital bill na mambo mengine, yeah, very expensive, mambo kama hayo wakose. Lakini nyinyi serikali hamuwasaidii ili muwaruhusu waende nyumbani, ili muwalipie hizo hospital bills, mambo kama hayo, kwa sababu hawana mambo kama hayo. Nyinyi mnabaki wamoja, serikali zimoja tu ambazo hazihurumia masikini zinabaki zinajali tumbo zazo tu, tumbo, ndio zinajali. Kumbuka video yangu niliyoisema, niliyoongea about this. Ukiwa weye hukukuwa masikini before, Ukiwa wewe njaa haijakuuma before na ukiwa hujaamini na hard life, how will you know that umasikini una nani ni mgumu ama unaumiza ama ina nani unaua? How will you know ukiwa hujakufa njaa? How will you know? Kama mtu wakati ulikuwa masikini, ukiwa ume nani umenyimwa mtu wa kwenu kwenye hospital kwa kuwa umekosa pesa ya kulipia hospital bills ama bills zingine ambazo umecharge na hauna pesa, hayo yote hayajakukumba. How will you know mambo kama hayo? How will you know it? Kwa kuwa sasa umepata wewe ni mtu wa serikalini, unapata very mshahara wa kutosha. Sasa una nani wewe hivyo tayari umesha visahau, ama labda hujawahi kuwa masikini as before, you don't know. Hiyo ndio sasa problem. Mtu wa hivyo inakuwa kwa kweli very hatari mkimchagua, njo hiyo njo hapo sasa naanza kumake life yenu kuwa very expensive yenyi wa raia, baadaye inakuja inakuwa shida. He doesn't care about you, anajijali na anajali tumbo yake, mambo kama hayo. Kwa hiyo do you get my point? Kwa hiyo do you get my point wa raia? Sijui kama mnanisikia, kwa sababu mtu anaenda na make hard life kwa wamasikini ama kwa watu, without ku look their income, without looking their life, how they live, without looking the other expenses they have to pay, and then all of these things. Kwa nini? Kwa nini? Why? Hiyo ndio sasa unakuta nani, watu wengi njaa inawauma, watu wengi maisha ugumu ni hatari wa maisha, nakuta ni ngumu. Sasa hizo serikali lazima nani, lazima hayo makosa kabisa zikayajitoe yemo, hayo mambo sitaki kuendelea kuyaona. Hii ni Afrika ndio help me kunani kumake the wamasikini successful so they can train other people and then give them job, and other those people they can success. Once these people, second people they success, let them give other people job, let the third people get success. Do you get my point? Do you get my point of what I'm saying? Kitu kingine, kuna watu wa serikali unakuta wamenani, unakuta labda walikuwa wamasikini, hayo umasikini waliupitia, ama njaa iliwauma, ama walikuwa kwenye hard life, mambo kama, lakini kwa kuwa wamefika katika serikali, wameanza kupata pesa sasa, njaa haiwaumi tena, wala nini na nini. Wanapita wanasahau kwenye Mungu aliwatoa, wanasahau maisha magumu yenye waliishi yemo, jinsi walikuwa wanalia, "Mungu ukinisaidia kwa kweli, ukinipa kazi nitakushukuru kwa kweli, nikijaa nyumba nzuri nitakushukuru, nikiwa na hela kahela nitakushukuru jamani, ukinitoa katika umasikini nitakushukuru," mambo kama hayo. Lakini wanasahau yale mambo yenye walimwahidi Mungu. Sasa ngoja wao wa president, ngoja wao wa speaker, ngoja wao wa nani, wa MP wa local, ngoja wao wa daktari, ngoja wao watu wengine wa serikali, mambo kama hayo. Baadaye waanze kupokea ile pesa sasa, mshahara wa kutosha. Baadaye wataanza kusahau yenye walimwahidi Mungu, wataanza kusahau yale ule ugumu wa maisha. Ndio sasa hao wanaenda wana make.